Naam, karibu sana mtazamaji wa Mike360. Kama unavyofahamu ya kwamba leo ni Media Day na tukaona sio vibaya tuje mpaka hapa Azam Complex kwa ajili ya kuweza kupiga story na baadhi ya wachezaji wa Azam FC. Na hapa nilipo bana, niko na Nyanda, goalkeeper wa mpira Foba. Inakuaje brother?
Safi, kwema.
Wema?
Salama.
Bana, ndugu yangu wewe mrefu. Wakati nilipokuwa nakutazama pale kwa haraka haraka nikasema hivi haukuwahi kufikiria labda kucheza basketball kipindi hicho?
Na hamna, hapana. Sijawahi kufikiria kucheza basket. Sijawahi.
Na kuna maisha ya Azam kiujumla sasa hivi yanaendaje?
Maisha ya Azam kama mlivyokuja mmeyaona ni maisha tunaoishi kama familia moja kwenye nyumba moja. Ni watu tunaoishi kama ndugu, ndio maana sometimes ukikuta watu ni wanataniana, wanacheka, ni hivyo. Maisha ya Azam FC ni kama familia ambayo ipo kwenye nyumba moja.
Na kuishi ndani ya Azam FC kuna kitu ambacho kimekuongezea wewe kwenye maisha yako, pengine labda sio kwa mafanikio ambayo ya kupata pesa, lakini pia kujifunza vitu mbalimbali vya kimaisha.
Kwa sababu ndani ya Azam Complex kuna watu ambao ni wafanyakazi, kuna wafanyakazi ambao wanafanya kazi ndani ya complex. Kwa hiyo kuna wanawake, kuna wanaume, kuna watu wazima walionizidi umri. Kwa hiyo kuna experience kibao kwa sababu Azam nimekuja tangu nina miaka 18. Kwa hiyo mpaka sasa kuna vitu vingi sana nimejifunza, kwa hiyo nime experience vitu nje ya mambo ya mpira, nime experience vitu vingi kuhusu maisha. Ndio.
Miaka 18 sio mchezo najua.
Nimekuja nina miaka 18, kwa hiyo mpaka sasa hivi nina miaka kama 23. Kwa hiyo nina miaka kama 5 ndani ya Azam. Tangu nacheza timu B. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana nimejifunza, nimekutana na watu tofauti tofauti wenye tabia tofauti tofauti, wachezaji, viongozi, wafanyakazi. Kwa hiyo ni vitu vingi sana nimejifunza kupitia wao. Ndio.
Huku nje kuna story ambazo zinazungumzwa bwana. Tanzania hapa kuna timu nyingi unajua. Lakini likija swala la Azam kwenye swala la kukuza vipaji, yani wanasema kwamba ndio chuo cha mpira. Hizo kauli bila shaka najua utakuwa umekutana nazo na unakubaliana nazo kwa 100%.
Nakubaliana nazo kwa sababu ukiangalia wachezaji wengi ambao wanacheza kwenye ligi kuu, sidhani kama kuna timu ambayo ipo ligi kuu haina mchezaji ambaye alipita kwenye academy ya Azam FC, sifikiri. Lakini asilimia kubwa ya timu zote ligi kuu kuna mchezaji mmoja au wawili ambao wamepita katika academy ya Azam FC. Pia ukiangalia hata kwenye timu ya taifa kuna wachezaji ambao wamelelewa hapa, hata hapa hapa pia Azam FC ukiangalia kwenye kikosi chetu kuna wachezaji zaidi ya 4 5 ambao wamepita kwenye academy ya Azam FC. Kwa hiyo Azam FC kwenye swala la kukuza na kuendeleza vipaji kwa mimi ni namba 1 kwa sababu nimetokea hapo. Kwa sababu lazima nitaipa namba 1 kwa sababu nimetokea hapo na nimeona manufaa yao.
Moja ya kitu ambacho pia kinazungumzwa ni kwamba licha ya uwekezaji ambao unafanyika ndani ya Azam FC, lakini unajua ni muda mrefu sana hamjatoa taji la ubingwa wa ligi kuu. Yaani ni kitu ambacho mashabiki wenu pia wanatamani kukiona, na hata katika michuano ya kimataifa wanatamani pia kuwaona mkifanya vizuri, japokuwa mmeingia katika hatua makundi na safari bado inaendelea. Kwako wewe kama mchezaji, hizi kauli zinaumiza kiasi gani?
Kauli hizi zinatuumiza, zinauma kwa sababu ukiangalia ni muda mrefu na ushindani uliokuwepo kwenye hizi timu ni mkubwa. Kwa hiyo inapokuja swala la watu kuhitaji ubingwa, sisi pia linakuwa linatuuma. Ndio maana sometimes inaweza ikatokea situation kwenye baada ya mechi kuisha au mechi ikiwa inachezwa, unaweza ukafanya tukio ambalo likawa si zuri kwa muamuzi au nje ya muamuzi, kutokana na tunahitaji kitu ambacho kesho kesho kutwa kitakuwa historia kwenye timu na hata wewe kwako pia, kwa sababu ni miaka mingi sana Azam FC haijachukua ubingwa na watu pia wanahitaji ubingwa. Kwa hiyo swali linapofika ambalo hamjachukua ubingwa au watu nje wanaongelea kuhusu ubingwa, linauma kwa sababu ukiangalia ni uwezekano unakuwepo ni mkubwa, squad inavyokuwepo, wachezaji waliokuwepo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinamuumiza kila mchezaji.
Upo unacheza nafasi moja na goalkeeper Tanzania One, Aishi Salum Manula, na kwa muda mrefu pia hajapata nafasi ya kucheza. Mimi ningependa kufahamu hivi mkiwa kambini ni vitu gani ambavyo huwa mnazungumza na Manula, kwa sababu naamini pia ni brother kwa upande wako, na kitu gani ambacho huwa anakushauri sana sana kwenye career ya mpira?
Cha kwanza, Aishi ni kaka yangu. Ni kaka yangu ni miaka mingi nyuma kabla ya yeye kuja Azam, kwa sababu licha kaka yangu Aishi mimi ni role model wangu. Ni mtu ambaye nilikuwa ninamtazama kabla hata hajaja Azam FC na kabla hata mimi kukua.
kucheza mpira katika timu kubwa kama Azam FC. Kabla hata sijaja Azam FC, Aishi ni moja ya kipa ambao nilikuwa namtazama, nilikuwa ananivutia. Kwa hiyo ni role model wangu. Yeye kuja hapa kwangu mimi kwanza ni furaha kwa sababu nipo kwenye mikono ambayo, yani nipo nafanya mazoezi na Tanzania One, goalkeeper ambaye amekuwa namba 1 Tanzania nzima, ni kipa aliyechukua kipa bora zaidi ya mara 3 mfululizo katika nchi yetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi najivunia kikubwa. Na cha pili ni mtu ambaye ni mshauri hata mazoezini pia, au nikicheza mechi labda kuna kitu situation ilitokea ambayo haikuwa nzuri au anaona kwangu ilikuwa ni kosa, ananiambia, ananielekeza mazoezini. Cha tatu ni mtani wangu, yani ni muda wowote naweza nikamwambia chochote, nikamtania chochote, na yeye pia anaweza akaniambia chochote, akanitania chochote. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni familia yangu kuanzia miaka ya nyuma mpaka sasa hivi. Najivunia ni kuwa mtu mmoja ambaye naweza kumwangalia Aishi akiwa anafanya mazoezi na kuiga vitu vingi kwa sababu ni role model wangu.
Na swali la kiuzushi kidogo. Niliona pale wakati tumeongeza mkataba Feisal Salum alikuja ku comment akasema bwana sasa hivi una hela. Unajua na binadamu yoyote bana ana kitu ambacho kinammalizia hela. Ni kama akipokea ni mshahara basi utakuta robo ya mshahara wake unaenda huko. Kwa upande wako ni kitu gani ambacho kinakumalizia hela sana unapopokea mshahara?
Mama yangu.
Mama.
Mama yangu mimi ndo ananimalizia hela. Yaani nikipata pesa yangu mimi asilimia kubwa kwanza ni yeye. Mimi mama yangu ndo anaweza kunimanage kwenye kuhusu swala la pesa zangu. Kwa hiyo
Kabisa. Na ukubwa wote huu mtu anaweza kaona.
na ukubwa wote kwa sababu mimi sisi tuna familia, mimi nina wadogo zangu, nina ndugu. Kwa hiyo mimi asilimia kubwa yani muda mwingi siwe sikai nyumbani. Kwa hiyo nakaa nje ya familia. Kwa hiyo yeye ndo anakaa nayo. Kwa hiyo anajua kila kitu. Kwa hiyo yeye akiniambia bwana kuna 1 2 3, inabidi nimsikilize kwa sababu yeye ndo anakaa nyumbani, anaona kila kitu. Kwa hiyo asilimia kubwa yeye mama yangu ndo ana hela zangu zote, yani yeye ndo anamaliza pesa zangu.
Oh, ana hadi password ya ATM kwani ya benki yako. Au hela zinakaa wapi?
Password ninayo mimi, lakini akitaka pesa mimi inabidi nifanye swala juu chini yeye apate.
Haulizi mara, yani haulizi mara mbili.
Siwezi kuuliza mara mbili. Kwa nini nauliza mara mbili sasa wakati na yeye ndo anakaa nyumbani na anajua na wana shida familia, kwa sababu pesa tunatafuta kwa ajili ya familia, kwa ajili ya ndugu, wewe na ndugu. Kwa hiyo mimi mama yangu ndo ananimalizia pesa.
Kitu gani ambacho kinakukera kutoka kwa mashabiki wa mpira Tanzania?
Kuamini kitu ambacho hawajakiona. Hivyo, yani kuamini kitu hawajakiona, yani Tanzania kuna kitu ambacho yani kinaweza kikaja, kuna tabia yani kuna wanaweza wakamsikia mtu wakampa nafasi kubwa kuliko mtu ambaye walishai kumuona. Kwa hiyo wao wapende sana kuona kitu alafu ndo wafanye wajaji kitu, ila lakini wao wanaweza wakasikia kitu kutoka kwa mtu wakakiamini kuliko kwa kile walichokiona. Hivyo kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa wanaweza wakampa nafasi namba A kuliko namba B waliyemuona, ila namba A kwa sababu wamemsikia wanaweza kumpa nafasi kuliko namba B waliomuona.
Bana, shukran sana. Swali la mwisho, hivi ni mtu gani maarufu kwa yani ukiachana masuala mazima ya mpira, mtu gani maarufu ambaye una namba zake kwenye simu yako? Na unaweza ukampigia mtu muda wowote mkaongea.
Ambaye sio kwenye mambo ya mpira. Mtu maarufu ambaye sio kwenye mambo ya mpira.
Anaweza hata msanii labda.
Hapana, sina. Mimi nina namba za watu maarufu wenyewe wao wachezaji. Yaani mimi nina saiko yangu kubwa sana wachezaji. Sina mtu ambaye maarufu ambaye sio mtu kwenye mpira. Hapana. Hayupo. Mtu maarufu ambaye nipo naye ambaye kwenye simu yangu ambaye ndo maarufu wapo wengi, ila maarufu sana Aishi Manula.
Heshima. Shukran sana.
Asante.